Kabla ya polisi kuchukua hatua hiyo, wanafunzi hao walifanya maandamano ndani ya chuo hicho huku wakiimba nyimbo mbalimbali za mashinikizo na wakiweka kambi nje ya jengo la utawala, hali iliyosababisha uongozi wa chuo hicho kufunga chuo kwa muda usiojulikana na kuwataka waondoke bila mafanikio.
Watu waliomaliza ndio sisi wametufungua macho wakituambia kwamba hatujasajiliwa na hatutambuliki. Kwa hiyo watu wamekosa ajira. Tumejaribu kufuatilia, tumeenda hadi kwa mkuu wa wilaya, vyombo vya habari vilikuwepo, wakatuambia mkuu wa wilaya akatuahidi kwamba atafuatilia. Akaja mkuu wa wilaya hapa akaita bodi zote za TCU, bodi ya maabara na bodi ya famasia, lakini hatukupata mwafaka.
Tatizo kubwa ni usajili, ni kwamba kada ya pharmacy, medicine na medical lab hazijasajiliwa. Na hili swala tumekuwa tukilichukua toka tumeanza hapa tukaenda TCU, tumeenda Wizara ya Elimu, hakuna chochote kilichozungumzwa. Lakini ukweli ni kwamba sababu ya kufanya chuo kisisajiliwe ni kwamba hakina vigezo. Kwa pharmacy ni kwamba mtaala tunaotumia haukubaliki na Wizara ya Elimu. Chuo kimeambiwa kwamba kibadilishe mtaala na kutumia mtaala wa Wizara ya Elimu, wa Wizara ya Afya Tanzania, kimekataa.
Hata hivyo, baada ya muda mfupi magari ya polisi yaliongezeka yakiwa na polisi waliokuwa na mabomu ya machozi na silaha za moto, na baadaye gari ya maji ya kuwasha likawasili, na hapo ndipo vurugu zikaanza, wakati polisi wanaomwagia maji ya kuwasha wakaanza kurusha mawe, mabomu ya machozi nayo yakafuatia, hali iliyopelekea wanafunzi kadhaa kujeruhiwa na wengine kukamatwa na polisi. Mara baada ya sakata hilo, kiongozi wa wanafunzi wanaosoma kozi ya famasia akazungumza na waandishi wa habari ambapo amesema mgomo huo ni mara ya tatu na ulitokana na baadhi ya wanafunzi waliohitimu kozi hiyo kushindwa kuajiriwa kwa madai kuwa haitambuliki na bodi ya famasia, huku akizungumzia tukio hilo.
Unajua ile ni serikali, sawa, na sisi tunafuata utaratibu wanaotuambia. Wametuletea in writings kwamba sawa, umemudu vigezo hivi, wamekagua maabara zetu, tuko vizuri kabisa. Kuhusu majengo wewe mwenyewe huwezi kuambiwa kuhusu hilo, kuhusu walimu sio swala la kuuliza. Wakasema hii mnaweza. Wakatuletea barua, tukawaambia hapana, wanafunzi hawataelewa tena, kuna shida gani? Wakawabandikia wenyewe, wakabandika kwamba wameshapewa na mkimaliza wanafunzi mtasajiliwa na bodi, ambao kikubwa wanafunzi wanachokitaka kwamba ukimaliza tu usajiliwe na nini na ile bodi.
Akizungumzia swala hilo, naibu mkurugenzi wa kitengo cha udahili wa chuo hicho Bwana Luther Samora amekiri kuwa bado hawajapata usajili wa kozi hiyo na kuongeza kuwa walishapeleka maombi bodi ya famasia tangu mwaka 2011 lakini hadi leo bado hawajafanikiwa.
Kucheleweshwa kwa recognition ndiyo tatizo lililosababisha wanafunzi waka complain, kwa sababu kutokea 2011 mpaka kuja kufikia hii mwaka 2014 tatizo limekuwa wapi?
Hivi ndivyo hali ilivyo katika chuo hiki cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto mara baada ya polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia kutawanyisha wanafunzi ambao walikuwa wameanza mgomo kwa ajili ya kudai stahiki zao. Nikiripoti kutoka Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.